Akiongea na EATV, mwenyekiti wa mtaa huo Dennis Moyo anasema vijana hao, mmoja ni Halfani Athmani miaka 22 pamoja na Kaimu Yusufu miaka 29, wote wamekuwa wakishirikiana mara kwa mara kutekeleza wizi kwenye maeneo mbalimbali mtaani hapo.
Sasa baada ya kupokea taarifa kwa leo, tulikuwa tuko makini, tunajaribu kulinda kwa umakini, kuangalia ni nani huyo anayefanya kitu kama, kwa sababu ni kitu kigeni kidogo watu kutumia bati afu wanaingia kwenye singboard na kuiba. Tunashukuru Mungu, baada ya hilo tukio kufanyika, tulianza kufanya msako usiku huo huo na hatimaye saa 10 tukamkamata mwizi ambaye tumemkuta na kidhibiti na TV tumemkuta nayo na kuku pia ambaye ameiba kwa mtu mwingine. Kwa baada ya kumkamata akaniambia sikuwa peke yangu, nilikuwa na mwenzangu. Ndio tumepambana mpaka sasa hivi mwenzie naye tumeenda tumemkamata, tumemtia mikononi. Hivi ninavyozungumza wako ofisini hapo, ndio tunataka tuende na mlalamikaji naye tuko naye, tunataka tuende polisi.
Tukamkuta mtu na TV, tukaweza kumkamata na kumzuia. Umeona? Baada alipomkamata tukamuuliza TV umetoa wapi? Umeona bana, akashindwa majibu. Tukamtilia mashaka, tukaweza kumkamata na kumdhibiti na kumfanya mawasiliano na mwenyekiti na kumchukua kumfikisha kwa mwenyekiti. Tukamfunga pingu. Akatambia kweli nimeiba na nimevunja. Wapi? Akatuelekeza alipovunja. Na bahati nzuri naye muhusika aliyevunja alipiga simu kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, nimeibiwa simu, nimeibiwa TV pamoja umeona bana na vitu vingine.
Kwa upande wake aliyeibiwa anaelezea alivyovunjiwa mlango na kuibiwa bila kusikia.
Niliibiwa baada ya kuamka asubuhi ndio nimekuja kugundua kama nimeibiwa. Kumbe wezi waliingia usiku saa 9, kavunja mlango wa nyuma, wakaingia, wakachukua TV. Baada ya kuchukua TV mimi nilikuwa sijui. Baada ya kuamka asubuhi ndio nimekuja kugundua kwamba TV haipo. Nikampigia simu mwenyekiti serikali za mitaa, akaniambia wezi wameshakamatwa, njoo hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo TV ikawa imepatikana na wezi wamepatikana walioiba.
Mtaa wa Yombo Dovya unakabiliwa na changamoto wananchi kudaiwa kutumia mafuta yanayosadikiwa kuwa na sumu, hali inayopelekea baadhi ya wananchi kubabuka ngozi, kuharisha na kutoka malengelenge. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema linashirikiana na mamlaka nyingine za kiuchunguzi ili kujua undani wa tukio hilo.
Uchunguzi juu ya jambo hili unaendelea na mamlaka mbalimbali za serikali likiwemo jeshi la polisi wanaendelea vizuri kufuatilia jambo hili kuhusiana na jinsi au kadri taarifa zinavyopatikana kwenye jambo ambalo tayari nimelieleza.
Mariam Shabani, EATV.